Laika, nina mambo mengi ya kufanya. Mbona mtu mwenyewe afiki?
Loni, kwani una haraka gani? Anafika muda sio mrefu. Sasa mimi ningejua tunachelewa ningemwacha mtoto nyumbani. Aya, mtu mwenyewe huyo hapo.
Tuseme ndoni. Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini ah?
Laika, yaani umenitoa nyumbani na kunileta huku na kuja kunikutanisha na huyu mpumbavu huyu. Mimi naacha mambo yangu, unajua kabisa kuna mambo mengi yananikabili mimi. Mke wangu ameondoka hajarudi nyumbani mpaka dakika hii. Nikajua labda unakuja kunikutanisha hata na mtaalamu, labda ajue jinsi gani atanisaidia. Unaniletea huyu mpumbavu huyu. Nisikilize wewe, umezingua. Na siku nyingine isije kajirudia. Ukaniita mimi ukaja kunikutanisha na huyu. Sijui umenielewa? Pumbavu wewe. Mwangalie sura yake kama yule yule alokuja.
Epi, huyu mtu unamfahamu?
Kabla sijakujibu swali lako naomba unijibu kwanza mimi. Huyu ndo mwanaume ambaye nilikushauri kwenda ukakutana naye ukabeba ujauzito?
Ndiyo, ndo mwenyewe.
Ni kakaangu.
Kakaako?
Laika, una mtoto wetu.
Epi, najua umeshafahamu ukweli huu, ila nakuomba usimwambie basi kakaako.
Laika, unasemaje wewe? Jamii nikubali kuipoteza damu yetu, sio?
Epi, please, nipo chini ya miguu yako. Naomba usimwambie. Unajua tena ukimwambia kitatokea nini mimi na mume wangu. Mimi nampenda mume wangu, nakuomba.
Oh. Kwa mimi nipo lazima nipoteze damu yetu kisa mume wako, sio?
Epi, nimeshakwambia nakuomba. Unajua kabisa mimi rafiki yako na tumetoka kitambo sana. Kwa nini usinielewe kuhusu hili? Mambo mengi tunakuwa tukifichiana. Kwa nini hili?
Sawa, nimekuelewa. Sitomwambia mtu yoyote wala kaka hatajua.
Serious. Basi poa.
Kwanza mtoto mwenyewe yuko wapi?
Hey, jamani na wewe yupo nyumbani.
Ndio maana pua anafanana na mimi. Ningekuwa tunashangaa. Huyo mtoto vipi? Mbona pua kama ya mimi?
Wewe, hem tuende huko.
Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini ah?
Shoga yangu, afadhali tumeonana. Hivi Subira amekutwa na nini?
Bado sijakuelewa, unamaanisha nini?
Namaanisha nimekutana na Subira barabarani, yaani amekuwa kama mtu aliyochanganyikiwa.
Kwani wewe haujui Subira kilichomkuta? Subira kapotewa na mtoto wake. Yaani pale alipo kachanganikiwa. Na sio yeye tu, hata mume wake. Ukienda kichwa kichwa kwa mume wake, anaweza kukutia hata mabanzi.
Maskini. Lini hiyo tatizo imemkuta?
Siku sio nyingi.
Jamani, pole yao.
Si kitu. Yaani hata salamu na unajua kitambo.
Tusameane shoga yangu. Si unajua ukimkuta mwenzio kwenye hali mbaya, akili zinakuwa hata nawe pia zinaruka.
Basi poa, ngoja mimi niwahi, unajua tena nimeliacha libaba langu huko nyumbani.
Ila jitahidi ukutana na mume wake umshawishi amtafute mwenzie. Hayupo kwenye hali nzuri.
Aya, wasalimie huko.
Haya.
Penda mwanangu. Unajua umekosea masharti. Kwa nini mpaka leo hujaenda kumchukua yule mtoto mizimuni?
Mama, sijamfuata yule mtoto kwa sababu leo mama yake yule mtoto ana siku ya pili nyumbani pale haonekani.
na haijulikani alipo. Ndugu zake na mumewe pale wapo bizo wanamtafuta, lakini hawajabahatika kumpata. Kwa hiyo nimemwonea yule mtoto huruma, hata kama nikimfuata nije nimuweke pale getini, nani atamnyonyesha? Hicho ndo kilichonifanya mpaka sasa hivi sijamfuata yule mtoto.
Penda, hiyo sio sababu ya kwanza. Kwanza ulitakiwa unifuate mimi uniambie. Mpaka leo yule mtoto unafikiria ukiendelea kuchelewa unadhani utamtoa mizimu? Yule ulitakiwa kwenda kumchukua siku ya tatu tu. Leo mpaka siku ya 4. Eh? Mpaka sasa umefuatilia hizo taarifa za huyu mamake?
Ndiyo nimefuatilia, mumewe na ndugu zake wapo bizo wanamtafuta.
Penda mwanangu, na kuomba ungana nao hao wanaomtafuta mzazi mwenzio ili apatikane kwa haraka. Maana asipopatikana kwa haraka yule mtoto atapotelea mizimuni. Tusipoenda kumchukua, Penda, nakwambia mwanangu, yule mtoto atapotelea kwenye mizimu. Unasikia mwanangu? Fanya juu chini, una marafiki, hebu pambana nao marafiki zako, waoneshe hata picha. Una hata picha yake? Onesha, weka msisitizo mwanangu, yule mwanao yule kule damu yako. Mizimu akishamchukua yule, kuna tatizo litakupata mwanangu. Mimi ndo nakwambia, mimi mzazi wako, kuna tatizo litakupata. Yule mtoto akishapatikana tu kule kwenye mizimu, kuna tatizo litakupata.
Haya mama, nitamtafuta. Basi poa mama.
Mambo sikitu.
Poa, wanza wewe.
Kikweli mimi siko poa kabisa. Kuna matatizo yanayokabili familia yangu. Nilianza kupotelewa na mtoto wangu. Jana napo mke wangu ameondoka, hakurudi nyumbani. Na nimehangaika kumtafuta tangu jana, namtafuta sijampata. Vipi huko ulikotoka? Hujafanikiwa kuonana naye?
Pole sana shemeji yangu. Na kuhusu mkeo, nilibahatika kuonana naye jana. Na baada ya kuonana naye pia naweza kukutana na Laika. Nikampa taarifa hizi kumwambia kwamba haja kufikishie. Kwani hukuonana naye?
Hapana, Laika hakuna ujumbe wote alionipatia. Sijui labda atakuwa alisahau, sijui. Mke wangu ulionana naye wapi?
Da, nilimwona barabarani. Kwa kweli alikuwa kwenye mazingira mabaya sana. Hata mimi sikuyapendezea. Pole sana shemeji.
Asante. Ila nikuombe kitu sikitu. Huko unakokwenda, ukifanikiwa kumuona mke wangu, uje uniambie, maana hayupo vizuri kabisa. Amechanganyikiwa baada ya kumpoteza mwanaye.
Sawa, poleni.
Nashukuru.
Mameli, naomba tuweke tofauti zetu pembeni kuhusu mama nani, Mama Suma. Unajua aliyepotea hapo Masuma ni binadamu kama sisi. Kwa hiyo nakuomba kwa hili tushirikiane ili tuweze kumtafuta. Najua mimi na wewe kuna tofauti na pia wewe na Masuma kuna tofauti, lakini tusiweke pembeni. Kumbuka kabla ya tofauti zenu mlikuwa mpo vizuri na mlikuwa mpo mashoga, si ndio? Mashosti. Kwa hiyo nakuomba tushirikiane na mume wake na watu wengine ambao wamejitolea kumtafuta, tumtafute.
Mbona nashindwa kukuelewa eh? Mbona unabadilika kama kinyonga? Siku sio nyingi umeniambia kwamba tuache ushirikiano nao, tusishirikiane nao. Sasa hivi tena unaniambia tushirikiane nao kumtafuta mke wake, kweli? Mbona nashindwa kukuelewa? Na kingine, kama tumejitolea kweli kumtafuta, Mimi hapa nitatembea na mtu yoyote yule. Sijui umenielewa? Sitaki unipangie kwamba nitembee na fulani nitembee na fulani. Hata nikitembea na mumewe hakuna shida. Si tunamtafuta mke wake au? Nadhani umenielewa.
Kuhusu mimi kuzuia nini? Kuhusu kuzuia ushirikiano nao ni kwa sababu Mama Suma alikuwa hajapotea. Sasa hivi utu unahitajika. Unahitajika. Ndio maana nimekaa nikafikiria tusipoonyesha ushirikiano wakati mtu ameshapotea inakuwa haileti maana kwenye jamii. Kwa hiyo tumtafute. Kwa hiyo tujitolee kumtafuta. Akipatikana tutaacha kushirikiana nao. Na kuhusu kuniambia nisikupangia kutembea naye, naona hapo sasa hivi ushaanza kunipinga. Ile adabu uliokuwa nayo sasa hivi ishaanza kupungua. Na sio kupungua, imeisha. Nishakupangia usiongozane na umewe. Nimeongea, nimesema. Ikitokea kwenye kundi la kumtafuta nikakuta upo na mume wake umeongozana naye, kweli mama Mary utanijua tena. Utanijua kweli.
Kwanza hapo hapo. Kipindi kapotea mtoto wake, mbona haukudai kwamba tumtafute? Sasa hivi kapotea Mama Suma ndo unadai tushirikiane nao, tumtafute. Kuna nini kinaendelea hapo? Maana shindwa kukuelewa. Ila sijakuelewa vizuri. Kuna kauli pale nyuma umesema kwamba kwa sasa kapotea Maasuma inabidi tuwe wote umoja. Kwa hiyo muda ule alipotea mtoto ulikuwa unasema tusishirikiane nao, lakini kwa sababu kapotea Maasuma, si ndo maana yake?
Yule mtoto, kwa nini sijasema tushirikiane nao kumtafuta? Kwa sababu yule mtoto inaonekana kachukuliwa kwa njia ya kutatanisha. Huwezi kujua babake kamtoa kafara au la. Huwezi kumtafuta mtu aliyetolewa kafara. Ila huyu Mama Suma inasemekana kapotea, hawajui haliko. Umeshaona? Anaweza kaenda vijiji tofauti tofauti, pengine kapagawa, huwezi jua. Mtu kapotelewa na mwanae, labda kuna kitu ambacho kimecheza akilini mwake. Kwa hiyo anaweza kama tu kijiji bila kujua jitambue. Kwa hiyo tuonyeshe ushirikiano, tumtafute. Ila nipo pale pale, usiongozane na mumewe kwenye kumtafuta. Kwa hilo nitakuwa very serious, nitachukua maamuzi, nikute tupo naye. Binadamu kishatumika ndio hapo inabidi
Nimekuelewa.
Ndio nishaongea hivyo.
Okay, nimekuelewa.
Sawa.
Si kitu. Mbona hai hai, shida nini?
Kabla yote Aika, Shemloni atakuwa kaenda wapi?
Kwanza unamuulizia wa nini?
Nimekutana na mkewe kule juu amejikalia chini, na mazingira aliyokuwepo sio mazuri. It means hata mimi mwenyewe nimeogopa hata ile kumsogelea. Na pia Shemloni aliniambia nitakapomwona mkeo nije nimpe taarifa.
Ni Mama Suma kweli au umekosea?
Yuko wapi? Yuko wapi? Umemwona wapi?
Nimemwona pale juu shemeji.
Nipeleke, hebu nipeleke.
Twende, fanya haraka.
Hapana. Hapa kutakuwa kuna kitu kinaendelea. Mume wangu sio kwa ushapu huu. Yaani anamjali kiasi hichi? Nahisi yale maneno nilikuwa najiuliza na ukweli. Watakuwa na mahusiano haya.
Shemeji, nilikuwa na maongezi na wewe.
Maongezi gani hayo? Hivi kwa upumbavu uliofanya jana bado unanifatafata tu? Alafu nimegundua wewe hujali matatizo yangu wewe. Unakuja tu kunikejeli. Alafu kwa nini unapenda penda ukaribu na mimi wakati mume wako hahitaji? Laika, naomba uniache. Kwa sasa sitaki kelele kabisa.
Punguza jazba. Kwani unajua mimi nataka nikwambie nini? Eh? Mbona unakuja juu hivyo? Mimi nilikuwa nataka nikwambie tu kwamba Skitu alikuja hapa. Kagonga hapo, kaona haupo, kaja kwangu. Kadai kwamba kamuona mke wako.
Acha utani. Kamuona wapi?
Amemwona hapo mtaa juu. Na wameondoka muda si mrefu na mume wangu kwenda kumwangalia.
Basi sawa, ngoja na mimi.
Shemeji, subiri kwanza, mbona una haraka hivyo?
Nini?
Twende wote.
Wapi?
Kwa hiyo amekuwa hayo. Nimekwambia mimi mwenyewe unaanza kunibadilika. Twende wote.
Simekwambia wewe uache kunifatafata mimi wewe. Umesema mume wako kaenda huko juu. Vipi akiniona mimi naenda na wewe? Sitaanza kunitofasiri tofauti. Laika, nimeshakwambia sitaki matatizo mimi. Sasa hivi nataka kuishi huru. Sitaki kuishi na uadui na watu. Sijui umenielewa eh?
Wewe tu ndio una wasiwasi na mume wangu. Mbona mume wangu ameshasema tushirikiane? Na ingekuwa sio hivyo, asingeenda yeye. Una wasiwasi gani?
Kipi unataka mume wako agundue kati yangu mimi na wewe? Unataka ajue kama tuliwahi kuwa na mahusiano? Si ndio?
Hamna Loni. Mume wangu mwenyewe ndo kaongea kwamba tujitolee kuwasaidia kumtafuta mke wako.
Sitaki kesi Laika. Kama unataka kuongozana na mimi sitaki kesi. Mume wako akituona tumeongozana sitaki maneno. Nadhani umenielewa. Kama unataka twende, sitaki malumbano.
Kwa nini kwa nini kwa